Na huku maeneo manane nchini yakifanya uchaguzi hii leo, kaunti ya Mombasa, idadi ndogo ya wapigakura imejitokeza kumchagua gavana wao. Zaidi ya watu 600,000 wamesajiliwa kupiga kura katika vituo 1041 vya kupigia kura kwenye kaunti ya Mombasa. Wagombea saba wanatafuta kiti hicho cha ugavana. Na hapo awali tulikuwa tumeona kwamba baadhi ya wagombea hao walikuwa tayari wameshapiga kura zao. Basi kupata kujua ni yapi ambayo yanajiri kwa sasa, tunaungana moja kwa moja na mwanahabari wetu Francis Mtalaki. Mtalaki, pengine tueleze kwa hivi sasa uko katika kituo gani na ni mambo gani ambayo yanaendelea?
Naam, Mwanahamisi, kwa sasa nipo katika kituo cha kupigia kura cha Sacred Heart hapa katika eneo bunge la Mvita katika kaunti hii ya Mombasa, mojawapo ya vituo ambavyo ni 1041 vya kupigia kura, na kama unavyoona hadi sasa tumekaa hapa kwa muda wa dakika kama 10 15 hivi, na hapajapita baadhi ya wale wapiga kura. Idadi bado inaonekana ni chini na kwa sasa imepungua, lakini kuna baadhi ya wale maafisa wakiwa wako pale ndani wanasema kwamba kwa sababu ni wakati wa mchana wanataraji kwamba wataweza kufika katika sehemu hii na kuweza kupiga kura. Na katika eneo hili pia ni mojawapo ya vituo ambavyo vipo na idadi kubwa. Kama hapa kuna zaidi ya kura 4,000 ambazo wagombea hawa saba watamenyana ili kuweza kujaza kapu lao la ni nani ataibuka mshindi katika kipute hiki cha ugavana. Na kando yangu pia kuna baadhi ya wakazi ambao labda wamekwisha piga kura. Songa hapa karibu, alafu tueleze kwa wewe kama maoni yako, labda ni kwa nini watu inakuwa kidogo kuweza kupiga kura kwa siku ya leo.
I think kwa majina naitwa Josephine, mkaaji wa Mombasa. Watu leo hawakuingia, kuna low turnout. Siwezi eleza the reason why, lakini kiwango leo imekuwa ya chini sana, si kama kawaida ama ile election imeisha, watu wamepungua sana.
Unaona labda kama saizi ni saa 6, labda wengine walikuwa wana shughuli zao, huenda wakapiga kura, na pia baada ya saa 10 hivi huenda kukawa na ongezeko.
Wajua bado tunatarajia watu waingie, manake kuna wengine wameingia kazini, wamefungua kazi zao, watakuja labda baada ya kazi kupiga kura.
Sawa, wacha tumpate pia Hussein Khalid ambaye amekuwa akizunguka Kisauni wapi na wapi, shughuli iko namna gani katika pande zingine?
Naam, hadi hivi sasa kama alivyoelezea dada ni kwamba wanaojitokeza kupiga kura ni wachache sana. Kulingana na asilimia zetu ni chini ya asilimia 30 ambao wamejitokeza, na hii ni ishara kwamba watu hawajakuwa na imani ama wamechoshwa na hii mambo ya kupiga kura. Vile vile tumeona visa hapa na pale vya utovu wa nidhamu. Kwa mfano, kuna wanahabari ambao wameweza kuingiliwa na mali yao kuporwa na vijana ambao walikuwa na visu. Kwa hivyo tunasema kwamba usalama lazima udumishwe. Hivi visa vikiendelea kuripotiwa, basi watu watakuwa na uoga kujitokeza. Vile vile maeneo ya Mvita kumetokea ghasia ambapo baadhi ya wanachama wamepigwa na watu wa chama kingine. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo kidogo yanaleta wasiwasi, na sisi kama shirika la Haki Afrika ambao tumekuwa tukizunguka Mombasa nzima, tunaonelea kwamba wananchi wamedumisha amani, lakini viongozi kidogo ni kama tunaona kuna uchochezi wa aina fulani. Kwa hivyo tupunguze. Pia jambo jingine tumeona bribery, voter bribery iko juu sana, inafanyika kila mahali, na haya ni mambo ambayo hatutaki kuyaona katika nchi ambayo tunasema tuko na demokrasia.
Alafu ukiweza kuangalia labda katika hizi saa ambazo zimesalia, unaona kwamba jinsi wa baadhi ya wanasiasa wamesema kwamba tayari wameanza mchakato wa kuhakikisha kwamba wanaweza kuwarai wakazi waweze kutoka na kupiga kura. Unaona juhudi kama hizo zitaweza kuzaa matunda?
Nafikiri wanasiasa ni ukweli kwamba wameingia vijijini sasa na kushirikisha watu watoke, hata mashirika tumeingia kujaribu kuweza kuwatoa. So tuna imani huenda labda watu wakaongezeka masaa ya mchana, lakini hadi hivi sasa ishara ni kwamba bado wanaojitokeza ni wachache sana, na lazima tufanye bidii ili wengine waweze kujitokeza, tufikishe ile idadi inayotakikana.
Juhudi za maafisa wa polisi umeridhishwa nazo pamoja na IEBC?
IEBC hadi hivi sasa tutasema kwamba wamepanga kazi yao vizuri, si kama vile awali wakati tulipokuwa na ule uchaguzi mwingine. Wameweza kujipanga, wameanza kazi yao wakati unaofaa. Kila mahali tunapokwenda hakuna habari zozote za watu wa IEBC kujihusisha na mambo yasiyo ya sawa. Kwa hivyo IEBC tutasema hadi hivi sasa wako sawa kabisa. Polisi kidogo, kama nilivyoelezea, kumetokea rabsha hapa na pale, lakini kwa ujumla amani ipo na polisi wanaonekana katika vituo mbalimbali, lakini tunangoja masaa Ya mchana ndio pale kutakuwa na shinikizo zaidi. Kwa hivyo polisi wakae imara, wahakikishe usalama umeweza kuzingatiwa.
Asante sana Hussein Khalid kutoka shirika la Haki Afrika, mmoja wapo ya mashirika ambayo yanafuatilia kwa karibu kinachoendelea kuhusiana na kipute cha ugavana katika kaunti ya Mombasa, kaunti ambayo ipo na wadi 30 ambazo zipo katika maeneo bunge sita iliyoko, ikiwemo ni eneo bunge hili la Mvita, kuna Jomvu, Changamwe, Kisauni pamoja na Nyali, na maeneo ambayo yana kura nyingi kulingana na takwimu za IEBC ni kwamba Kisauni ndio inaongoza kwa kura 135,000 hivi, na ikifuatwa kwa karibu na eneo bunge la Nyali na pia eneo bunge la Mvita. Hapo ndio kuna kura nyingi na wengi basi wachanganuzi wanasema kwamba atakayejizolea kura nyingi katika maeneo haya matatu huenda ndiye akaibuka mshindi, lakini msema ukweli ni mida ya jioni ambapo wakati tume ya IEBC itaanza kuhesabu kura na kuweza kufunga milango yote iliyoko katika vituo vyote vya kupigia kura ili kuhakikisha kwamba wamehesabu kura, alafu pindi tu atakapokamilisha waweze kutangaza matokeo katika kila kituo, alafu baada ya kuweza kujumuishwa na kuweza kufikishwa katika afisi za IEBC katika kaunti hii ya Mombasa, mshindi aweze kutangazwa awe ndio gavana wa pili wa kaunti hii ya Mombasa. Mwanahamisi.
Naam, ni mwanahabari wetu huyo Francis Mtalaki akitupasha mengi tu ambayo yanajiri kule Mombasa kuhusiana na uchaguzi wa ugavana unaoendelea hii leo.